Ni taarifa hii kwa vyombo vya habari inayodaiwa kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Arusha, Tanzania, ambayo imezidisha tumbo joto kati ya Kenya na nchi ya Tanzania mipakani. Kwenye barua hiyo, Tanzania inadai kwamba vipimo kwa madereva 19 waliopimwa mpakani Kenya na kupatikana eti wanaugua virusi vya korona, kisha wakazuiliwa kuingia Kenya. Nchi ya Tanzania inadai kuwapima tena madereva hao 19 upande wao na kupata kwamba walikuwa buheri wa afya bila korona. Ujumbe huo unazidi kusema kwamba nchi ya Kenya inatoa vipimo vya uongo ili kuua biashara kupitia mipaka yake. Lakini kulingana na mkurugenzi wa afya nchini Dr. Patrick Amoth, vipimo vinavyofanywa humu nchini ni vya hali ya juu, wakitumia vifaa vilivyoidhinishwa ulimwenguni kupambana na virusi vya korona na shirika la afya duniani WHO.
So our testing method is based on the WHO approved gold standard, which is called real-time PCR or real-time polymerase chain reaction, which basically involves collecting a specimen from the junction of your nose and throat, and also from your throat. Based on this, we are able to extract the actual viral particle, which we then grow in the laboratory, and based on that, we plot curves to see whether you have the virus or not.
Amoth kwa upande wake anasisitiza kwamba kuna uwezekano wa kupata matokeo potovu ukizingatia vifaa vinavyotumika kuwapima watu, lakini Wizara ya Afya humu nchini huthibitisha matokeo yake kabla ya kuyatangaza.
For a particular kit that we did a validation, where the real-time PCR was showing positive test, in all the 8 cases, this particular kit was showing a negative.
Huku Rais Uhuru Kenyatta akitangaza kupitia taarifa kwamba amemuidhinisha Raila Odinga kufanya mazungumzo na Rais Magufuli siku ya Jumamosi kupata suluhu. Hii ni baada ya mazungumzo ya muda ya simu baina ya Uhuru Kenyatta na Magufuli. Mipakani bado kuna vuta nkuvute kati ya Kenya na Tanzania kuwaruhusu madereva kupita baada ya kufanyiwa vipimo. Nchi ya Tanzania ikishikilia kwamba madereva wa Kenya wataruhusiwa kuingia nchini humo na badala yake kubadilishana shehena mpakani na kuwapokeza madereva wa malori ya nchi ya Tanzania kuendelea na safari ya mzigo. Haya yanajiri huku Kenya ikitangaza idadi kubwa zaidi kuwahi kuthibitishwa ya virusi vya korona. Siku ya leo watu 66 walipatikana kuugua baada ya kufanyiwa vipimo watu 2621. Idadi ya jumla ya maambukizi sasa ni watu 1029. Watu 8 walipona na kuruhusiwa kujiunga na familia zao. Hata hivyo, hakukuwa na vifo vyovyote kutokana na korona vilivyoripotiwa leo. Kati ya visa hivyo 66, visa 30 vilitoka kaunti ya Mombasa, 26 kutoka kaunti ya Nairobi, Kajiado vitatu, huku kaunti ya Kisii na Kirinyaga zikijiunga kwa idadi ya mtu mmoja kila eneo. Mitaani Nairobi, visa hivyo vilizidi mtaani Kibera kwa visa 15 kufuatia mradi wa vipimo kwa wingi, na mtaa wa Lang'ata ukifuata kwa visa vitatu miongoni mwa zingine. Mombasani, Likoni imetajwa kuwa hatari kwa hivi sasa ikiwa na visa 10, Kisauni ikiwa na visa 8. Maeneo yaliyomulikwa sasa Mombasa ni Likoni na Changamwe. Kutoka kaunti zingine visa viliripotiwa Emali katika kaunti ya Makueni, Meru ni kijijini Gitimbine, Kisii ni kijijini Bobasi. Dennis Matara, K24, saa 1.